Tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2016, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tunakutana tena katika Clouds Habari. Naitwa Harris, nikukaribishe, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza katika gereza la Ukonga jijini na kupiga marufuku uuzwaji wa sare za majeshi nchini na watu binafsi. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Godfrey Solo.
Rais Magufuli amepiga marufuku kwa majeshi yote nchini kuingia ubia na watu binafsi, kupangisha ama kuuza maeneo yao kwa ajili ya kufanya biashara na kutaka maeneo yote ya majeshi yabaki katika jeshi husika.
Na kuanzia leo hao wanaouza sare za magereza wazikabidhi hapa zote. Wakibaki nazo naagiza vyombo vyangu wakashikwe wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo kama mligawana nao percentage zimeshaliwa hizo.
Mbali na hilo, ametoa shilingi bilioni 10 kwa jeshi la magereza kwa ajili ya kujenga nyumba mpya zitakazotumika kwa ajili ya makazi ya askari wa jeshi la magereza katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo inafuatia kilio cha askari magereza kuwa wengi wao wamekuwa wakiishi uraiani, kitu ambacho ni tofauti na taratibu za majeshi nchini na hata kuzorotesha utendaji kazi wa askari wa jeshi hilo.
Sasa nawapa bilioni 10 hapa hapa, alafu nione mtajenga maflati mangapi kwa ajili ya wafanyakazi wangapi. Msipopanga hizo strategy za kujenga flats za kutosha kwa ajili ya watumishi wenu, nitahesabu muda. Wale maofisa wanaohusika wataondoka, kwa sababu hela yangu huwa hailiwi, huwa haipotei ovyo. Kwa hiyo kama tunakubaliana, nitoe instruction Wizara ya Fedha. Leo ni tarehe ngapi? 29. Kabla ya tarehe 10 muwe mnaanza kuletewa hela.
Jeshi la magereza pia limeagizwa kuhakikisha wafungwa wanatumika katika uzalishaji mali badala ya mfumo wa sasa ambapo baadhi ya wafungwa wamekuwa wakitumia rasilimali za serikali bila kuzifanyia kazi.
Hawa watu wamefungwa si kuja Sheraton, wamekuja wamenyeke kweli kweli, ili wasirudie makosa yao. Wafungwa wetu wanapokuja na wanakaa wanastarehe, wanatamani kufungwa kila siku. Mfungwa lazima afanye kazi, hakuna kula bure.
Rais Magufuli amewahakikishia maafisa na askari wa jeshi la magereza kuwa serikali itaendelea kuboresha maslahi yao na vitendea kazi kama inavyofanya kwa majeshi mengine nchini.